Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu fadilatu Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh, a'zamu an-ni'am fi al-haya rahatul bal, in sha'irta biha fa anta tamliku kulla shay. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, a'zamu an-ni'am fi al-haya rahatul bal, in sha'irta biha fa anta tamliku kulla shay. Na maana maneno haya katika neema ilikuwa kubwa kabisa, neema hali ya juu kabisa katika maisha, fil haya, a'zamu ni'am fil haya rahatul bal, kwa moyo wako umetulia, hauna mazonge yote, yani peace of mind. Ukiwa nayo peace of mind, moyo uliotulia kabisa, haujajaza mashaka na dhiki za kila aina za kidunia na kujishughulisha na mambo yalikuwa si muhimu, ukajaza moyo mambo ambayo yanavunja moyo nguvu, napunguza imani. Rahatul bal, moyo uliotulia kabisa, moyo ulioridhika kabisa. Na hii shoti, moyo kama huu unataka uulee kwa imani na ibada na kusoma Qur'ani na hadithi za Mtume na kujisogeza kwa Mola wako na kuomba Mungu akupe rahatul bal. Utupanza kuhisi inshairta biha, ukishaanza kuhisi utulivu huu, fa anta tamliku kulla shay, basi wewe unamiliki kila kitu. Na ndio kwa maana mtu tunaposoma Qur'ani tunaomba dua chungu zima za Mwenyezi Mungu akutulize. Khairu jalis, ni bora kitu kukaa nacho ndio rafiki yako Qur'ani, na unasoma inatuliza moyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Moyo unashtuka unapotajwa Mwenyezi Mungu, na unaposoma Qur'ani imani inazidi na unapata utulivu kabisa. Ndio tunaomba dua siku zote, Allahumma ij'al al-Qur'ana rabia qulubina, jalia Qur'ani iwe kama nini, ndo wakupoza nyoyo zetu, ndo dawa ya nyoyo zetu, wa nura sudurina, na iwe ndo nuru ya vifua vyetu, wajalaa huznina wa dhahaba hammina, na kuondosha huzuni na ham, mafikra na mambo chungu zima wanayojaza kichwani. Wanasema rahatul jism fi qillati ta'am, ukitaka kutuliza mwili wako kula kidogo. Wa rahatu nafs fi qillati al-atham, unataka kuituliza nafsi yako isiwe inajishughulisha kila mara, kila ukipunguza kufanya madhambi basi unautuliza moyo wako, unahisi kwamba moyo huu ndio unaopenda Mwenyezi Mungu, unajiepusha na maasi na kujisogeza kwenye ibada zaidi. Kwa hivyo warahatu nafsi fi qillati al-atham, raha ya nafsi katika dhambi kila zikipungua. Wa rahatul qalb fi qillati al-ihtimam, na raha kutuliza moyo kuja kujishughulisha na mambo chungu zima. Huyu kakukera, unamwekea undani, huyu umemkera, umemdhulumu, anakaa na kufata, anaye pia anataka kulipiza kisasi, mambo chungu zima. Naam. Wa rahatu lisan fi qillati al-kalam, pia na ulimi wako utulize upate raha yake kwa kusema maneno yalikuwa muhimu tu, punguza maneno mengi. Kwa hivyo hichi kitu ambacho hakinunuliwi kwa pesa, all the money in the world won't buy you peace of mind, haiwezi kukununulia peace of mind. Kwa hivyo rudi kwa Mola wako. Kisa kinachokaa nikifikiri kila mara cha rahatul bal, kwamba mtu anapata utulivu. Kisa cha yule Amr ibn As, sahabi, mtoto wake Amr ibn As, Abdullah ibn Amr ibn As, aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atatokeza sasa hivi mtu wa peponi. Siku ya pili akasema tena, siku ya tatu akasema tena, mtu yule yule anayetokezea.
Akasema lazima nijue huyu anafanya amali gani, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema kwamba mtu huyu atakuwa mtu wa peponi. Kwa hivyo akaenda kaomba kae kwake siku tatu, hajaona jambo lolote analolifanya yule ila kulala na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa, hana ibada ya zaidi wala chochote. Siku ya tatu akaambia, sikiza bwana, mimi hapa sijaja hapa kuja kwamba kweli, maana nimwambia nimegombana na mzee wangu, kwa hivyo nitakaa kwako kidogo leo mpaka upite siku mbili tatu atulie moyo wake. Lakini anasema baada mimi nilipokuona hali hiyo ufanye jambo lote usiku, nikaona mimi bora nikuulize. Sasa nakuuliza kitu gani kilichofanya hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wewe ni mtu wa peponi? Siku tatu akitaja atatokeza mtu wa peponi na kuwa ni wewe. Akamwambia, mimi sija chochote nilichokifanya katika ibada nyingi ila hivi unavyoniona mimi, illa annani la ajidu fi nafsi li ahadi min almuslimina ghishan, huiona katika nafsi yangu kumfanyia ghish, kumghishi muislamu mwenzangu, wala ahsad ahadan, wala kumfanyia husuda mwenzangu ambayo kheri Mwenyezi Mungu alompa. Kwa hivyo mimi nisilali ila nishatoa mashaka yote ya moyo nimeweka pembeni, ndo mkosa ndo kumtaka msamaha, alionikosa mimi namsamehe. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ambayo ikawa mimi niko moyo wangu umetulia sana. Anasema mtu mmoja, anasema anasema nimejaribu kulea moyo wangu kwamba nisilale usiku ila katika moyo wangu hakuna hikd, kumwonea husda mwenzangu au kumwonea choyo kwa Muislamu yote. Na anasema kila nikikaa nikifikiria kama mtu kanikosa au kwamba muona kwamba mimi nimedhulumika au nimepunjika, hukumbuka kisa cha huyu mtu ambaye Amr ibn al-As alipokwenda kwa kwake. Kwa hivyo nikawa najiepusha na kukosana na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahilu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalath, haimpasikii Muislamu yote kumpiga pande na kumgomea asimsemeze nduguye Muislamu zaidi ya siku tatu. Ikiwa mtu huyu kama anavyosema, faman hajara fawqa thalath famata dakhala an-nar, akiwa amemgomea zaidi ya siku tatu akafa, basi anaingia motoni. Hadithi. Naam. Kwa hivyo tujiepushe sana na kuweka moyoni, tujishughulishe sana na kusoma aya zenye kukupa matumaini mazuri. Unasoma katika Qur'an aya chungu zima, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard ailahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya nyingine nzuri, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajru 'inda Allah wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Unasoma aya wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Unasoma aya faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Unasoma aya wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Aya nyingi sana. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Aya nzuri sana kuisoma hii. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Naam. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Aya nyingi sana, aya nyingi sana za kukupa moyo na kukupa utulivu. Kwa hivyo tuchukue nasaha hizi tusitumie katika kulea nyoyo zetu, ili ziondoe chuki na hasad kwa wenzetu, Waislamu wenzetu, na kuwa kuridhika na kila kitu, kwa sababu duniani hatujaja ila tuko kwenye mitihani tu. Kwa hiyo mtu kila akichunga moyo wake na kustahimili na kulea hali ya kwamba nini, kwamba huu moyo Lazima upate utulivu. Basi inshallah atakuwa ni mtu mwenye utulivu wa moyo, rahatul bal ataipata, peace of mind inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na peace of mind inshallah.